Matokeo na ongeleni kwa matokeo, poleni kwa matokeo. Kwa namna moja tumepoteza pointi mbili muhimu, tumechukua moja. So changamoto ilikuwa ni nini kwa siku ya leo, kwa maono yenu nyinyi mashabiki wa Taifa Stars?
Mashabiki wa Taifa Stars, kama mzee wa ungo, napenda kuongea kabisa. Ujue mpira una matokeo matatu, una kushinda, kuna sare na kufungwa. Tumetoa sare katika ardhi ya nyumbani, ni moja ya mchezo, lakini katika mechi ya leo mapungufu yaliokuwepo ni kupatikana mchezaji ambaye mwenye uzoefu na kucheza mechi kama hizi kubwa, kwa sababu hii mechi ni kubwa, ndio mechi yetu ya kwanza, ingebidi sisi tushinde, pointi tatu ni muhimu, lakini tumeshindwa kuwaona uwezo wao na tuseme na uwepo wao wachezaji kama Samatta pamoja na nani na Msuva. Wale ni watu ambao kweli ni wamezeeka na ni wazee, lakini wanajua mengi. Siku zote kwenye safari ya kijiji lazima awepo na mzee. Hata kwenye ikulu pale Mama Samia yupo na jopo la nini la wazee. Pale inaposhindikana vijana, unakuta wanafanyaje, wazee wanaingia, wanasawazisha mambo yao, yanakaa vizuri. Kweli mechi tumeiona, wachezaji wengi tumeiona, na angalia hata mechi nani kocha alikuwa hapaswi kumweka Mudathir haya nje, kwa sababu Mudathir haya alivyoingia pamoja na nani na Waziri Shentembo wamebadilisha mpira mkubwa sana, na tumefika sana golini kwao wale wanani wa Abeshi pamoja na Wasopia, lakini ndo mpira ulivyo. Mashabiki wa Taifa Stars tusikatike tamaa, kwa sababu tuna mechi nyingi, lazima turudiane nao Ethiopia. Kama tumeshindwa kuchukua pointi tatu nyumbani, basi hata Ethiopia tunaweza tukaenda kupata pointi tatu.
So inaonekana kabisa kulikuwa kuna changamoto sehemu ya kiungo, na kama kulikuwa kuna changamoto sehemu ya kiungo, kwa hiyo ilipaswa Mudathir kuingia mapema, lakini Mudathir alichelewa. Lakini baada ya kuingia timu inaonekana kabisa ilifanyaje, iliimarika kwenda mbele. Lakini hapo hapo tukirudi kwa upande wa pili, changamoto kubwa sana inaonekana ni kukosekana kwa wachezaji wale wa Simon Happygod Msuva. Tatizo ni nini? Unamshauri kocha nini afanye kuelekea mechi zingine zinazofuata?
Kwenye upande wa kiungo hapo alicheza Novatus Dismas Milosha pamoja na nani na Himid Mao Mkame. Uchezaji wao wote wanafanana, lakini alivyobadilishwa, alivyotolewa wachezaji, akaingia nani, akaingia Mudathir na mpira ukabadilika, na mpira ukanini ukatembea kweli, na boli likatembea, makocha wenyewe wakafurahi. Ingekuwepo hili swala wamelifanya mapema, basi Taifa Stars leo ingeondoka na pointi tatu hata na goli mbili au goli moja. Lakini tumekuja kufanya mabadiliko yao mwisho wa mchezo dakika 80, dakika ya 80 au 70 70. Muda huo tayari wachezaji wengi washafanyaje, washachoka. Lakini mimi ninachopenda kusema Taifa Stars ni ya kwetu, na isitoshe wewe haiwezekani kwenye timu ya Taifa Stars unamuita kama nani Alisalimu ni golikipa kweli ni mzuri, lakini katika timu yake ya klabu hapati nini? Hapati namba. Unakuja unakuta Simon Msuva tuliomwacha naye kwenye timu afanyaji? Hapati namba na hana timu. Yote ndio yale yale. Lakini wangekuwepo wale watu wawili Samatta pamoja na Msuva, hii mechi tungemaliza kiutuzima, na hii mechi lazima tushinde, sababu Ethiopia tukushazoea kuwapiga goli 6 goli 7. Leo wamekuja kutamba uwanja nyumbani kwetu sisi, sasa kama tumetukanwa, na isitoshe hata kwenye upande wa rais tumemwangusha, sababu rais alitegemea bendera ya Tanzania itapeperushwa. Tumepata pointi moja, lakini ndo mchezo ulivyo.
Lakini rekodi zinawakataa Watanzania kwa Ethiopia kwa sababu mechi 7, sare 4, kufungwa 3, Tanzania kafungwa. Uone kama ni tatizo lilianzia hapo hapo?
Hiyo sio kwenye nini, sio kweli, kwa sababu Ethiopia kwetu si ni kibonde. Hilo lazima kila mtu anajua. Ndio maana hata sisi tumekaa ndani pale na akina Mzalamu, akina Pasimilioni pamoja na akina Kinyago pamoja na Mnandi, kwa tunafikiria tukasema kwanza Ethiopia leo wamekuja kutudhalilisha, kwa sababu sisi sare kwetu hatujazoea, na wale watoto waliocheza hawajui historia ya Ethiopia na nani na Tanzania. Tanzania sisi Ethiopia kwetu ni kibonde, ni underdog, na sisi tulitarajia Tanzania sisi pointi 6 zote lazima tuzichukue kwa Ethiopia, sababu timu tulizokuwa nazo nyingine ni ngumu. DRC Congo ni timu ngumu, lakini unakuja Guinea naye ni timu nini? Timu ngumu. Kwetu sisi underdog ni nani? Ni Ethiopia. Kama DRC Congo kuchukua pointi kwetu sisi itakuwa ni ngumu sana. Kubwa kuliko ni kocha Emidinani Morocco pamoja na Mgunda, wakae wajue wamekosa wapi, wawaite wachezaji baadhi waje watumikie timu, waangalie wachezaji ambao wanafaa kuitumikia, kwa sababu tunatarajia 2027 kuandisha nini Afcon yetu. Afcon unakuja unakuta Afcon 2025 tunashindwa kufanyaje kwenda Morocco, inakuwa ni mtihani. Unaandaa maandalizi ya shindano wakati wewe shindano ambalo la mwisho baada ya shindano lako wewe hukufika na hukuweza kufika kwa sababu gani? Timu yako mbovu. Tunakuja hapa tunakuja kuidhalilisha nchi, kwa sababu zinakuja nchi mbalimbali, zinakuja kutoka wapi? Kwa sababu Mama Samia kashajipanga mwaka huu anajenga uwanja Dodoma, Uwanja wapi? Arusha. Yote ni kufanyaje? Kunyanyua kiuchumi Tanzania na isitoshe mchezo uendelee Tanzania. Kwa hali hii sasa inakuwa ni ngumu sana kwenye timu yetu ya taifa kufikia, kwa sababu mashabiki tumewahamasisha na wamekuja, mwenyewe umeona. Ndio mara ya kwanza mashabiki wamekuja nusu ya nini? Nusu ya uwanja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hamasisho ya mashabiki. Tulianzia tangia juzi asubuhi, tumeenda kwenye redio kadhaa, tumehamasisha, tumelipia viingilio baadhi watu waje wafanyaje? Waje support timu yao, lakini timu imetuangusha, wachezaji wameshindwa kujituma. Kwa sababu gani? Ni bado wana nini? Wana udogo, wana uchanga. Ukija kumwangalia Barua, kweli ni mchezaji mzuri, lakini bado hana uzoefu na nini? Na timu ya taifa. Ukija kumwangalia Clement Mzize, bado ana uzoefu, bado hajapata uzoefu wa nini? Wa timu ya taifa. Unamwacha Samatta, unamwacha kwa njia gani? Huwezi kumwacha Samatta, huwezi kumwacha Msuva, huwezi kuacha Wakongo katika safari ya nini? Ya timu ya taifa. Timu ya taifa ni jambo la watu wote.